Mouvement PAPECO, partisan de la paix au Congo. Tunashukuru sana tena tunashukuru sana kwa neema ya Mungu. Kama tunaweza endelea kukumbukiwa ingine siku kama na siku ya leo, inaweza kuwa furaha kwetu. Ya zaidi tunawashukuru wandugu wa ambao wanatushughulikia kwa uzalendo ya ndani. Hii ni ya kwanza tunapata, sio ya kwanza, lakini shukrani tunayo kuona leo tunakumbukiwa, tunapata bunga, tunapata mboga, tunapata mafuta, tunapata sabuni kiasi ya zaidi, tunapata samaki, tunapata vitunguu, tunapata chumvi, tunapata zaidi ya viungo vyote viko humu, chumvi, vitunguu na episi yote iko hapa. Ya zaidi shukrani tunayopata, maana sisi ni wa msitu. Tunashukuru ya zaidi sana kwa kukumbukiwa kupata pile vifaa muhimu kwetu kwa hali ya kupata vitu kama vile mafuta ya kunyosha mwili na kufanya zile shughuli fulani. Ni furaha sana, furaha sana kwa wazalendo wa PAPECO, kiongozi Nyakiriba Matebuka Daniel. Mimi nayo litisungea hapa ni délégué wa chef wa mouvement PAPECO, alinipatia confiance ya kusema nifikishe hii vifaa inayoonekana hapa kwa wenzangu wazalendo. Hii tunapata ni ya wandugu wetu, ni wandugu wetu Wakongomani ambao wazalendo wa imani, wazalendo wa ndani, wale ni watu wanaokuwa na nia ya mwingine. Tungilipata zaidi ya hawa hii mawazo wanaoishi mbali na sisi hapa. Acha tuwashukuru kwa yote wanaotufanzia kwa siku ya leo, na Mungu aendelee kuwazidisha, na ingilikuwa wengine wangilipatikana na moyo ya samani kama wandugu hao wanaofanya kwa ajili yetu, ni ya maana sana kwetu. Ya maana mimi ni mtumwa niliyotumiwa na chef yuko ku opération uwanja wa vita, alizuilika kufika, ndio akasema niwafikishie hivi kama vile askari jeshi ambao wazalendo wanaopigania kujitoa kwa kupigania nchi. Lakini ya muhimu tuendelee kuwatia wandugu wa moyo ambao waendelee kutuboresha, kutupatia vitu kama na hivi. Ya zaidi, muda mrefu tunatumia chakula pasipo mafuta, tunatembea kwenye giza pasipo mwangaza, tunakula kiolela, lakini kwa leo tunapata hata mboga
Ya chumvi
hii ni kwa ajili yetu, inatokana na wandugu wazalendo wa diaspora wenyewe kwa mbali na sisi, na kwa leo kama tuendelea kutukumbuka itakuwa kiongozi, mimi tunaweka kwenye mikono yako kama vile uongozi unaoongoza majeshi na brigade ya Kigogo.
jikoni
Hii ni kwa ajili yenu.
Tunapiga asante na shukurani kupata msaada wenye kutukumbuka sisi watoto tunaopigania nchi hatulipiwe, lakini ila Mwenyezi Mungu atatulipaka na yeye peke presidenta tulipaka kwa kazi yenye tunafanya. Tunategemea mgeni asitunyang'anye nchi yetu, tunapigania kimoyo, kimwili, kutoa maisha yetu, kulala vibaya na kutembea vibaya, ila shukurani yote ni kwa Mungu pamoja na kiongozi wetu, yaani Chichiko. Na PAPECO haisaulike, ina kiongozi wao yaani Kiliba Matebura, kwa saa hii anaongoza majeshi yote ya PAPECO kwa jumla. Asante.
Ya zaidi mnaweza kusema nini majeshi kama vile nyewe mnayoona
Tunashukuru na tunafurahi zaidi tena zaidi.
Shukurani sana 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 sana.
Na shie tutakula kuisonya, waendelee kufanya hivi.
Wakiendelea kutukumbuka na sisi tutapigania nchi kwa nguvu.
Hayo
Kwa nguvu, watukumbuke kwa pesa.
hii ni bataillon ni bataillon ya brigade, kuko brigade ya Kigogo hapa. Tunatumainia kuwa kwa hii hata bataillon iko kule mbele nayo itakusudia kujua kama tuko na ba ambassadeur de la paix. Papeko iko kilo, na kwa hii kunatia wandugu moyo ambao wanaokuwa na nia ya kutuunga mkono hivi mahali popote ambako kunasemekana adui anashikilia, wazo gani mnaweza au nguvu gani mtatumikisha kwa kuunga huu ndugu au ndugu yetu ambao wanakumbuka kutupatia pile, wanakumbuka kutupatia kuboresha mwili, wanatupatia samaki, wanatupatia sabuni, wanatupatia viungo kama vile chumvi, vitunguu kwa wingi, maipisa zinaonekana kwa wingi humu. Unawapatia moyo gani kwa siku zijazo?
Moyo yenye tunawapatia ni shukurani, ila sisi ni kuwapa moyo, tutapigana na adui hadi anyanguka rudi kwao.
Okay, sisi hawa ndio wa patriote Congolais, hawako tu kusema juu tuko Kasika. Patriote Congolais iko fasi yote. Nyinyi ambao mnaojitoa kuwa wapatriote wa kweli, mnasema hamutatrahir Kongo, mnasema hatutatrahir Kasika, hatutatrahir territoire yetu ya Lwindi. Hiyo ni neema sana. Kama Mungu atatu pamoja na Mungu pamoja na ndugu kutukumbuka, haya tutapiganisha kwa maisha ya kesho, tuonekane Kongo ikiwa ikuwe moja na yenye kuungana. Basi nashukuru kiongozi.
Asante.
Hii ni kwa ajili ya ufundi wako. Asante.
Merci sana. Mtutoshe hapa sasa.
Kwa mwito ya hii aliyefanya hii jambo ni yule aliyekamilika kwa nia ya upendo ya majeshi wake, kwa nia ya upendo ya kijamii, kwa nia ya upendo ya kugombania Kongo. Ninafikiria kwa chef wetu, chef d'etat wetu Major Doris Migani Yoshua anatoa moyo wa shukrani tena sana kwa ajili yenu, na hii taarifa itamfikia na nyinyi hata kwa namba za simu mtachukua namba ya simu yake kwa kumkamilishia kuwa maneno aliyonituma mimi niliifikisha, ya kuwa maneno aliyonituma mimi aliifikisha. Sasa hatutaenda mbali kila mtu awe na furaha, mwanajeshi yoyote, kwa kuita kiongozi wetu na kuwasiliana naye kwa hatua yoyote, kwa muda yoyote, hata kwa shida kama vile furaha, si wote tumsogelee kiongozi mkuu. Yeye ni mwenye upendo, mwenye ushirika na mwenye kutujali. Kwa niaba yake, kama vile aliyo ni mimi ni msindikizaji wa vifaa hivi, namba ya simu hii kama mnaweza kamilisha kwa kuboresha jambo hili. Nashukuru, asante.
Asante.